الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1444, tuendelea na silsila ya durus za Qasas al-Anbiya, na بالضبط tumzungumzia Kalimullah Musa alayhi salatu wassalam, ambaye ni mtume katika mitume wa Banu Israili. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia adhabu na mitihani mbalimbali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa Firaun na kaumu yake, huenda ikawa ni sababu ya wao kurudi nyuma, lakini wakafanya inad na kuendelea kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuona yote hayo, na kila wanapokiona, kila wanachokiona katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, warudi kwa Musa na kumuomba amuombe Mola wake ili awaondolee. Wanapoondolewa warudi vile vile katika kufuru na inad. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu watu kama hawa, innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun, hakika wale ambao neno la Mola wako limekwisha thibitika juu yao kuwa watakufuru hawezi kuamini. Walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yaraw al'adhab al'alim, ijapokuwa itawafikia kila aya, kila ushahidi wa kuwa haya ni ya kweli, hawataamini mpaka waione adhabu iliyochungu yenye kuumiza. Musa alayhi salatu wassalam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Firaun kufanya inad na kibri na kuikataa haki. Baada ya yote haya akasema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza sema, waqala Musa, na Musa akasema, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, Mola wetu, hakika wewe umempa Firaun na wakuu wake mapambo na mali katika maisha ya dunia. Rabbana liyudhillu an sabilik, hivyo wanawapoteza watu na njia yako, watumia mali zao kuwapoteza watu na njia yako. Rabbana tumis ala amwalihim, ewe Mola wetu yafutilie mbali mali yao, yaangamize mali yao. Washdud ala qulubihim, na zifunge nyoyo zao. Fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim, wasiamini mpaka waione adhabu chungu yenye kuumiza. Akamwapiza baada ya kuona kuwa hakubali, haikubali haki vile itakavyokuwa, akamwapiza, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aiangamize mali yake, na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azifunge nyoyo zao wasiamini, wabakie katika kufuru yao. Na hapa alipokuwa akiomba hii dua, alikuwa karibu na yeye Harun akiitikia amin. Na ndio maana aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa na Harun, qala qad ujibat da'watukuma. Na sisi tuona aliomba nani?
Ni Musa peke yake. Lakini Harun alikuwa akiitikia akamwambia maombi yenu yamekubaliwa, mshakubali maombi yenu. Fastaqima wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, basi simameni sawa sawa wala msifuate njia ya wale wasioelewa, bakini katika msimamo wa kisawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza tukio la kumwamrisha Musa kuondoka, na ndio imefikia wakati wa kuadhibiwa Firaun, asema katika suratu Taha aya 77, ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. ولقد أوحينا إلى موسى، tulimfunulia Musa, tulimletea wahi Musa, an asri biibadi. Na sote tufahamu kuwa asari yakunu fi al-layl, ni mwendo wa usiku. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Musa atoke wakati wa usiku, an asri biibadi laylan, toka usiku na waja wangu. Na hili lilikuwa limepangiliwa mipango maalum, mpaka wakataja baadhi ya wanaovyuoni wa tarikh kuwa walitia alama katika nyumba za Banu Israili. Ilipofika wakati wakawa waitana bila wale watu wa Firaun kujua, na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo lake litakuwa. Subhanallah, wakatoka wote, wazee, akina mama, watoto, vijana, mababa, akina wote wakatoka wamfuate nani? Musa alayhi salatu wassalam, ambaye amewaambia atokana wao kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tukio hili hili akilizungumza katika sura Ash-Shu'ara, kisha nitarudi tena kwenye hii aya. Asema wa auhaina ila Musa an asri biibadi innakum muttaba'un, na tulimpelekea Musa wahi kumwambia nenda na waja wangu wakati wa usiku, kwa hakika mtafuatwa, usiwe na shaka kuwa Firaun atawafuata, lakini we nenda. Kwa Musa alikuwa yuwajua kwa yeye waondoka kwa amri ya Allah, na baada ya kipindi nyuma atakuja nani? Firaun atamfuata. Firaun akapata habari kuwa Banu Israil ambao kwa wao ni watumwa walikuwa wakiwafanyia kazi, wametoka wote wakimbia. Wakati yeye muda wote huu Musa amuomba awape ampe Banu Israil aondoke na wao, hataki. Firaun alipopata habari, Allah subhanahu wa ta'ala sema fa arsala fir'aun fil madaini hashirin, basi Firaun akawatuma mijini wapiga mbiu za mgambo. Huku kwetu Kiswahili wasema mbiu ya mgambo, mbiu ya mgambo zamani eh? Watu wakisikia hivyo wajua kuna jambo muhimu sana, zaitwa mbiu za mgambo. Yani ule ukelele wa kuwajulisha watu kuwa kuna jambo kubwa limetokea. Kwa hivyo wakusanywe wanajeshi wote. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa shawapangia kuwa hawa wote na waangamiza leo. Kwa hiyo wakapiga mbiu ya mgambo wakakusanyana. Kisha Firaun akasema, zaenezwa habari kwa wale wanaopiga mbiu za mgambo, wasema maneno haya: inna haula ila shirdhimatun qalilun, hakika hawa ni kikundi kidogo, Banu Israili kikundi kidogo, na ule wingi waliokuwa nao kulingana na jeshi la Firaun lilivyokuwa kubwa na lenye nguvu, ikawaonekana Banu Israili kama shirdhimatun qalilun, Kijikundi kidogo hivi. Sasa tasawwar Firaun alikuwa na jeshi kiasi gani? Wa innahum lana laghaidun, na hakika wao wanatuudhi. Kijikundi kidogo tu cha watu cha tuudhi. Wa inna la jami'un hadhirun, na hakika sisi ni wengi tena wenye kuchukua tahadhari. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, basi tukawatoa katika mabustani na chemchemi. Mwana Firaun vile alivyokuwa, kulikuwa na maendeleo wakati wake, mpaka wale wanaoona mfano wa zile ahram zilizojengwa wakati wa Firaun, pyramid, washangaa ile ilmu ambayo walikuwa nayo wakati ule, ambapo mpaka leo hawajui waliweza vipi kujenga kitu kama kile mpaka leo. Wakati wa Firaun Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa ilmu ya kidunia ya kujua mambo ya mijengo na mambo mingi sana, na katika sababu zilizowapa kibri ni hii ilmu ya kidunia waliokuwa nayo. Farihu bima indahum min alilm, kwa wakajiona kwa ile ilmu waliokuwa nayo. Sasa walikuwa katika sehemu ile waliokuwa wakiishi kuna mabustani mazuri na chemchemu za maji. Allah subhanahu wa ta'ala asema tukawatoa huko, wa kunuzi wa maqamin karim, na makhazina na vyeo vya heshima walivyokuwa navyo, tukawatoa huko. Allah subhanahu wa ta'ala sema kadhalika wa awrathnaha bani Israil, hivyo hivyo na tukawarithisha hayo wana wa Israeli. Faatba'uhum mushriqin, na hapa ndio mahali shahid tunapotaka. Basi wakawafuata lilipochomoza jua. Mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala huangamiza watu waliowakufuru mitume wake wakati huu. Ukiangalia katika mitume wote tulikuwa tukizungumza, utakuta kuwa zile adhabu zilikuwa zikiwashukia wakati huu asubuhi. Fa idha nazala bisahatihim fasaa sabahul mundharin, asubuhi mbovu iliyoje wanaokutana nayo watu wao. Hata watu wa Lut, Allah subhanahu wa ta'ala inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib, asubuhi haiko mbali tu, taangamiza tu. Kwa hivyo wakawafuata lilipochomoza jua, waja mbio. Tasawwar jeshi la Firaun kubwa mno na mafarasi na nini, na Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria kwa ile hasira aliyokuwa nao Firaun, yeye ndio akawa aliongoza lile jeshi akiwa pamoja na waziri wake Haman, aongoza lile jeshi. Na mara nyingi huwa mfalme wakati ule si sana kutoka yeye katika lile jeshi, lakini yeye akatoka siku hiyo amevaa duruu na nini za vita. Baba we, hata hao mnaokwenda kuwafuata basi wana silaha, hata mutoke namna hiyo na lakini Allah alikuwa akitaka jambo lake litakuwa tu, sababu si vita, hawawezi kupigana wao, ni kwenda na kuwakamata tu. Lakini wakatoka na kibri na farasi na nini, wanajeshi wametoka wengi kwenda kuwafuata nani? Musa na Banu Israili. Lile jeshi likawa laja, Banu Israil wasikia sauti sasa ya kwato za farasi kule zikipiga, na sauti zao zile farasi na kelele zile za wanajeshi zaja. Na pale mbele wakifika waelekea Shamu sasa, wavuke bahari waelekee Shamu. Wamfika bahari hapa, Red Sea iko mbele yao, na upande wa kulia na upande wa kushoto majabali, na nyuma Firaun. Kuna wapi kukimbia? Huku majabali, huku majabali, nyuma Firaun, mbele bahari. Falamma tara aljam'ani, na yalipoonana majeshi mawili haya, Watu wa Musa wakiangalia nyuma hivi sasa wawaona haswa watu wa Firaun wale pale waja, vumbi hilo laja. Wakamwangalia Musa, na Musa alikuwa wataja watu wa tarehe, hakutembea mbele mwanzo, alikuwa yatembea nyuma ili kuhakikisha wale jamaa zake wamefika, sababu kulikuwa na wazee, kulikuwa na watoto, kulikuwa na kina mama, kuna uzito. Hawakuwa wakienda ile mbio kama vile wanajeshi, sababu wao walikuwa na watu wa kawaida. Ikawa atembea kwa namna hiyo. Alipofika kule Firauni yuko nyuma wamuona, Musa akatangulia mbele. Sasa yeye ndo anaongoza. Hawa watu wa Musa walipomuona Firaun na jeshi lake wale waja, wakawa wadhania wao hakika sisi tayari tushafanya nini, tushaangamia, hapana pa kukimbia. Qala ashabu Musa, watu wa Musa wakasema inna lamudrakun, hakika sisi bila shaka tushakamatwa. Ni kama kusema waliyadhu billah, kama kumwambia mtume wao untuuza wewe, afadhali tungebaki kule, wewe tuleta mpaka hapa tushashikwa. Subhanallah. Angalia katika sehemu nzito kama hizi ndio wajulikana wale wa kweli katika kumtegemea Allah na wale waongo. Waweza kusema sahihi mimi namtegemea Allah, ukaja ukakamatwa mahali wewe ukajisahau. Sababu kusema ni kitu kingine, na ikija wakati ambapo sasa yatakikana uwe vile ni kitu kingine. Hapa ndiyo panapobainika mkweli na muongo. Musa akawasikia wakisema hivyo, inna lamudrakun. Kwani aliyemwamrisha Musa kutoka nani? Ni Allah jalla fi ula. Na hawa huku wamwambia sisi tushapatikana, haiwezekani Mola wangu mimi aniambia nitoke leo kisha nipatwe na Firaun, haiwezekani hiyo. Imani imejaa. Ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Qala kalla, kwa sauti Musa alayhi salam akapiga ukelele, hasha, haiwezekani. Kalla inna ma'i rabbi sayahdin, hakika mimi au yuko pamoja na mimi Mola wangu, yeye ataniongoza katika hili. Wakaja wasema watu wa tarikhi, yeye na Harun. Na hapa ndio wakaanza kumtaja Yusha bin Nun, ambaye biidhnillah ta'ala tutakuja kumtaja mbele insha Allah. Huyu baadaye atakuja kuwa mtume katika mitume wa Allah, katika anbiya wa Banu Israili. Musa akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa'awhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr, tulimletea wahi Musa tukamwambia piga bahari kwa fimbo yako. Fimbo utafanya nini? Fimbo ndio paswa bahari? La. Hapa kuna funzo kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala amfunza Musa na atufunza sisi tuliokuja baadaye, kuwa Allah katika kila jambo katika ulimwengu ameliwekea sababu na sunan na njia zake. Usione tu kwa hivi hivi ukasema ana tawakkaltu ala Allah wala ufanye chochote. La, fanya asbab ambazo Allah ameziandaa katika huu ulimwengu, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, usitegemee zile asbab. Sababu aslan fimbo yaweza kufanya nini? Nenda wewe na fimbo yako uchape mpaka uchoke bwana, ndio itafanya nini? Haiwezi kufanya kitu. Allah alikuwa yuweza subhanahu wa ta'ala kuiambia bahari ipasuke ikapasuka bila Musa kufanya chochote. Lakini hili ni funzo, usilale tu wewe, afanya asbab. Na wala kufanya asbab haimaanishi kuwa humtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, la, bali ndiyo ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya zile asbab Allah alizoziandaa. Ingawa usizitegemee zile asbab, wewe fanya, utawakkal ala Allah. Musa akaipiga bahari, kipiga ile bahari, Allah subhanahu wa ta'ala fanfalaqa, basi ikatengana, ikafunguka ile bahari.
Fakana kullu firqin katawdi alazim, na kila sehemu iliyofunguka ya bahari itakuwa kwa upande huu na upande huu, ikawa ni kama mlima mkubwa, kama jabali, hakuna hata tone la maji la tona, maji yamesimama hivi kama jabali, kama jiwe kabisa, upande huu upande huu. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia hilo sema fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa. Mtu aweza kusema lakini bahari kweli imetawanyika, pale chini patakuwa na nini? Patakuwa na tope, itakuwa ni ngumu kwa wao kupita, kuna uzito. Allah subhanahu wa ta'ala hili alizungumza, fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa, na huwapigie njia kavu baharini. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia pale chini pia pakawa pakavu kama kawaida tu, kama sehemu yote nyingine, hakuna hata maji pia pale chini. La takhafu darakan wala takhsha, usihofu kukamatwa kuwa watakudiriki wale, wala usiogope chochote, Hawawezi kukufikia wale. Si mimi nilikwambia kuwa watakuja? Ilikuwa mipango Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga. Kwa hiyo Banu Israil wakaanza kupita, wakapita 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 mpaka wakaivuka bahari upande wa pili. Firaun huko waja salala, basi zile zote pia hii pia huioni. Yani Firauni alikuwa haoni kuwa hili ni jambo la ajabu sana, bahari mpasuka ikawa mfano wa jabali mbili na katikati pakawa pakavu. Ili jambo yani ndio ujue kuwa yule bwana alikuwa na inadi na kibri cha ajabu sana, alikuwa na kibri sana. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akilizungumzia hilo katika suratu ad-Dukhan, fa asri bi'ibadi laylan innakum muttaba'un, alimwambia hivyo, nenda na waja wangu usiku, kwa yakini mtafuatwa, usiwe na shaka mtafuatwa, kwa usi hofu, watakuja wao, lakini usiwe na hofu, mimi nitawaokoa. Alipoamrishwa kuipiga bahari, kisha akaambiwa watrukil bahra rahwa, na iache bahari vivyo hivyo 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 ilivyoachana, wewe achana nayo, wewe ukishavuka kwisha kazi yako, kaa kando kule, tizama nitamfanya nini bwana. Innahum jundun mughraqun, na kuhakikishia hakika wao hao ni jeshi litakalozamishwa kwenye maji, mtalizamisha jeshi lote, waflie mbali wa mwanzo mpaka wa mwisho. Kisha Allah akasema kam taraku min jannatin wa uyun. Angalia neema Allah alizokuwa amewapa, mabustani mangapi na chemchemu ngapi walizoziacha nyuma, wazuru'in wa maqamin karim, na mimea na vyeo vitukufu walivyokuwa navyo, wa na'matin kanu fiha fakin, na neema walizokuwa wakijistarehesha nazo. Allah amewapa yote haya. Kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, hivyo hivyo na tukawarithisha haya watu wengineo. Firaun akatangulia kusonga mbele. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yunus akieleza namna gani alimwangamiza Firaun na yale yaliyojiri Firaun wakati alipokuwa akiangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى في ذكر ذلك بعد دعاء موسى وجاوزنا ببني إسرائيل البحر، tukawavusha bahari wana wa Israeli wakavuka. فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا، na Firaun na askari wake wakawafuatilia nyuma kwa dhulma na uadui. Akaanza yeye sasa, twendeni twendeni jamaa naoa, twendeni twendeni. Hamna akili nyinyi, mwenda wapi sasa? Hamuoni ili jambo kuwa kubwa mno, ni miujiza haya, twendeni twendeni. Wakaenda.
Wakawafuata hatta idha adrakahu algharaq, wakawachwa waende. Walivyoingia ndani ya bahari wote mpaka wa mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala akaiamrisha bahari irudi kama ilivyokuwa. Wow. Kumbe ajui hata kuogelea. Fujo jingi na ndio waangamia hivi. Na hata ungelikuwa wajua kuogelea hapo, wewe waangamia tu. Wafikiri machezo, bahari mfano wa jabali ikumwagikie wewe katikati pale. Wakachanganywa ndani ya bahari wote. Hatta idha adrakahu algharaq, hata Firaun alipokuwa anataka kuzama sasa yuona mimi kwisha nazama hivi. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Firaun akasema naamini kuwa hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yule waliyemwamini wana wa Israeli. Jamaa na kibri mpaka saa yake ya mwisho, hataki kusema ni Allah subhanahu wa ta'ala au Rabbi. Yule waliomwamini wale ndio mimi nishamwamini sasa, na mimi ni miongoni mwa walionyenyekea, nimejisalimisha kwake. Yataka tufahamu kuwa tauba yakubaliwa isipokuwa katika sehemu mbili tu peke yake. Ikifika hali mbili tauba haikubaliwi tena. Kuna hali moja ni amu, imeenea kila mtu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Tauba yakubaliwa mpaka ile siku jua litakapochomoza kutoka upande wa magharibi. Pale mlango wa tauba mfano nini? Imefungwa. So Mtume sallallahu asema litakapotokea jua upande wa magharibi, amana man fil ardi jamia, watu wote wataamini siku hiyo, lakini haitawafaa chochote imani yao. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hali ya pili ni khas, ma lam yugharghir. Mtume sasa tauba yakubaliwa kwa mtu maadamu hajafikiwa hali sasa iwatolewa roho, ashaona malaika, kama ni muovu ashaona malaika wa adhabu ndio watakaomtoa roho, aona sasa hivi sina mahali pengine pa kwenda, sasa ndio yasema nini, natubia. Malaika watu wa roho wasema inni tubtu al'an, sasa hivi nishatubia, kwisha pale, si wakati tena kuomba toba. Sasa Firaun alikuwa aomba toba wakati huo, roho yake yatolewa, yugharghiru, ndio asema amantu ana. Kusema imani hii haikubaliwi, ulikuwa na nafasi, Allah alikupa muula, huna udhuru mbele ya Allah. Firaun alipewa muda mrefu na akaonyeshwa kila aina ya miujiza na hakuamini. Imefika sasa roho yake yatolewa, ndio asema nini, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala al'ana, ala sasa hizo siku hizo zote hizo umekataa, miaka imepita, al'ana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, na hali uliasi wewe kabla ya hapa na ukawa miongoni mwa mafisadi, mtu muovu. Firaun akaangamizwa akafa katika kufuru yake. Kuna hadithi wataja kuwa Jibril alimwambia Mtume sallama, lau raaitani, lau kama ungeliniona mimi pale Firaun alivyokuwa yuangamizwa, na mimi nachukua matope namtupia kwenye mdomo wake kuogopea asije akasema neno, Allah akamrehemu. Hadha alhadith dhaif jiddan, haikuthubutu hadithi, haikuthubutu kuwa Jibril alikuwa amrushia maji wala amrushia nini tope. Yule alikuwa mwana wa kuangamia, kaangamia. Banu Israil kule namna walivyokuwa wakimuogopa Firaun, washaokolewa, wakaona bahari hivi, Imefungika, kina Firaun wako ndani wameangamia. Lakini kwa namna walivyokuwa wakiliona lile jambazi bwana, wasema haiwezekani, amkufa kweli yule? Ikawa ulizana, kweli amekufa ama labda pengine yeye ansalimika, namna walivyokuwa wakimuogopa na namna alivyokuwa jabari na jeshi lake, wao wakimuona ni mtu adhimu, wa huwa inda Allah haqir. Kwa ikawa kama wazungumza baina yao kuwa hawasadiki kuwa Firaun amefanya nini, amefariki. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwaonyesha kwa yule adui yenu yule ambaye alikuwa akiwatesa miaka yote, mimi nishamwangamiza. Akabakia vile vile alivyofariki, hakubadilika, akawa vile vile. Allah asema falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Leo basi tutatukuokoa, yani kwa huo mwili wako tutauokoa ili uwe ni aya kwa ajili ya walio nyuma yako. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, na hakika watu wengi wameghafilika na aya zetu. Akaletwa mwili wake mpaka ufuoni, Banu Israil wakamuona kwa macho yao. Allahu akbar, Firaun bwana kwisha, alhamdulillah. Hawaamini kuwa Firaun huyu ndio Firaun. Haya, muangalieni, huyu ndio Firaun na duruu zake na nguo zake na kila kitu, wakaletewa mpaka mbele ya huyo Firaun bwana, nishamwangamiza. Sasa kuna baadhi ya watu watumia hii aya wasema mwili wa Firaun uko mpaka leo. Hebu muulizeni, nani alimtukua akaenda kamweka? Manake waliletwa Banu Israili wakaonyesha, ama Banu Israili wakaanza sasa, jamani, ndoni atumtukue huyu tumweke kwenye sanduku za tuweke, alafu Misri baadaye watakuja kumfanya kama watu wafanya tua pale. Hakuna chochote kama hicho, wala hii aya sio maana yake. Ni siku ile, siku ile ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliwatolea, basi kwisha. Ama wale maiti waliokuwa kule ndani wafungwa fungwa, uwezekano ulikuwa wakati ule, lakini Firaun si yeye, si Firaun. Wala hii si maana yake kuwa eti amebakishwa mpaka leo yuko. Awekwa na maana gani? Aliangamizwa Banu Israili wakaonyeshwa, basi خلاص. Ama we hata kwa akili yako kuzaliwa, maana yake wanaofanya hivyo watumia akili. We akili yako kuzaliwa, Banu Israili wanavyomchukia Firaun wakamchukua kisha wakamfunga funga mabendeji polepole, kisha wakamweka kwenye sanduku wakamregesha Misri, si washavuka upande huu, wakambeba na tafute meli bwana tumpeleke kule, kisha atafutiwe nini, atafutiwe piramidi ile atiwe ndani, awekwe, ahifadhiwe. Jamaa ipi hiyo? La, wakishavuka kwa upande wa Sham, upande wa pili Masri kwa upande wa pili pia. La, ukishavuka bahari ilikuwa ufalme wa Firaun hauko tena, na ndio maana Musa alayhi salatu wassalam akaenda Madian akamkimbia. Ipi? La, hii haimaanishi hivyo. Falyawma nunajjika bibadanika, falyawma nunajjika litakuna liman khalfaka aya, ndio mwanzo wanikatiza, ngoja mmalize alafu tauliza inshallah. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, wale waliokuwa kule mbele ni Banu Israili. Angalieni kitu kimoja, nitawaambieni kitu kimoja. Hakuna duniani mwana wa chuoni yoyote wa tafsiri aliyetafsiri hii aya kwa tafsiri hii anasema Abu Ahmad, duniani hakuna, isipokuwa wale waliokuja baadaye wasiofahamu Qur'an. Katika hao wanaojilazimisha kuwa science of the Quran, science of the hawa ndio wakaanza kusema hii aya maana yake ni Firaun. Sasa wewe wajuaje huyu Firaun yule? Hii anikumbusha uchukue matabaki ya mahamri kisha yakaushe, kisha umuonyeshe hawa archaeologist, umwambie hii nini, atakwambia haya mawe ya zamani, kumbe ni tabaki la mahamri. Hawana wajualo. Shona, hawana wajualo. Hii aya ni Qur'an. Lau kama angelikuwa yuko Firaun, si Mtume sana angewaambia masahaba tafsiri hii aya maana yake yuko paka leo Firaun. Na salafu wameitafsiri hii aya.
Nenda kasome tafsiri yoyote duniani, ya Qurtubi, ya Tabari, ya Ibn Kathir, ya nani, hutoona hiyo isipokuwa katika vitabu vya science. Sasa science ndio fasiri ya Qur'an? Wala si maana yake, wala tusilazimishe. Kwani Firaun ana maana gani kwetu mpaka iwe ni lazima yuko mpaka leo anahifadhiwa? Ana maana sisi. Kwa hiyo hii aya sio tafsiri yake, ni kulazimisha tu. Na wewe kama wataka kulazimisha hii, nenda kachukua vitabu viko hapa maktaba, alhamdulillah kuna tafsiri zote zilizokutajia ziko. Nenda kwenye moja baada nyingine kaangalie, uone mwana wa chuoni mmoja amezungumza kwa mpaka leo Firauni yuko. Hutoona. Kwa hiyo ni fikra za watu tukutaka kulazimisha kutia akili zao katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Firaun ametolewa pale ili iwe ni aya kwa Banu Israil ambao ndio wametolewa upande wa pili wakamuona, na wao washavuka upande wa pili. Wala kule Firaun alikuwa hana mamlaka. Mamlaka ya Firaun ilikuwa pale pale Misri peke yake. Na ndio maana Musa alayhi salatu wassalam tulizungumza kule nyuma kuwa alipokwenda Madian akakutana kule na wale wanawake wawili, mpaka kwenda yule bwana aliyempokea akamwambia Musa alayhi salatu wassalam, falamma qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqaumi adh-dhalimin, usiogope hapa ulipokaa hapa, usiogope, ushaokolewa na watu madhalim. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa mamlaka ya Firaun hayafiki kule, hayako mpaka Sham, wala hakuna hata siku moja katika tarehe Sham yaitwa Misri. Sham ni Sham. Na ndio maana Musa alayhi salatu wassalam akaamrishwa kuvuka, kwa sababu kule ni upande mwingine, aondoke Misri, akaiwacha Misri nyuma. Wallahu a'lam. Lakini kuwa Firaun ambakishwa mpaka leo hata kwa akili timamu pia haikubali. Ama wako wale maiti ambao waliwekwa wa zamani, naam wako, lakini si Firaun huyo ambaye tumzungumzia sisi. Walikuwa wakifanya, huu ni utamaduni wao wale wafalme wa kabla ya Firaun. Lakini huu tunamzungumzia sisi, Allah subhanahu wa ta'ala amemwangamiza, khalas, mambo yake akaishia pale. Wala hii aya sio maana yake. Subhanakallahumma bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik.